Alipanga kuiba Marikiti, Akure na Kasongo, mukakataa. Riggy G akasimama mbele akasema haiwezekani. Kasongo ameenda Ruai, amepora shamba ya kaunti eka 2,000, anataka kuimba hiyo. Tunasema hakuna, tunasema roho, tunasema raha. Kasongo ameenda Ngong, ameiba msitu, anajenga mahoteli msitu. Tunasema imefika mwisho. Kasongo lazima aende, Kasongo aende, Wakaja aende. Kasongo, watu Kasongo, watu Kasongo. Na Nairobi ni sio mwingine Gachagua, na Gachagua huyo ndio. Na Nairobi waende kwa Rigathi Gachagua, huyo ndio atapeana mwelekeo. Harambee!
Asante. Iko hapa na muungwana anaitwa Irungu Nyakera, pia anataka patia huyu Nyakera aseme jambo kwa watu ya Muthurwa na watu ya Marigiti.
Harambee! Harambee! Kaĩ tũtaramenya twĩ gũkũ na mũnene witũ, ithe tiguo mũnene wa kĩrĩma, tũtikiuge harambee ĩyo wega. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Siku ya leo tumetembelewa na Riggy G, na kama vile tunajua hapa ndipo mahali pa kwanza mwaka huu Riggy G kutembelea. Mshikilia Riggy G amesema atakuwa anaongea ukweli, si ndio? Anataka tukuwe na one term for Kasongo. Mtaitikia? Mtashikilia hiyo agenda pia? Anataka tukuwe na one term for Sakaja. Mtaitikia? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Sakaja aende nyumbani, Kasongo aende nyumbani. Hiyo yote itafanyika tukiweza kushikana kama timu moja, si ndio? Mwena kura, mko na kura, ili tuweze kuwatuma nyumbani, ili tuweze kukuwa na one term, lazima watu wetu, lazima tuchukue kura. Na wale tuko huku Nairobi na tunapeleka kura kule Murang'a, Nyandarua, Nyeri, wacha turudishe kura zetu huku Nairobi, si ndio?
Asante.
Mtaitikia kufanya hivyo? Na pili, wale wako kule Kiambu na eneo karibu na Nairobi, mtushikilie, leteni kura zenyu huku Nairobi. Ajenda ya Riggy G ya hii Nairobi ni nyingi sana. Uliona vile alipigania Marigiti, hivyo ndiye atapigania Hawkers, si ndio watu wetu?
Asante. Thank you.
Tushikilie Riggy G, tushikilie.
Asante.
Harambee! Harambee!
Muthurwa oye! Muthurwa oye! Mimi nataka nikipata nafasi ya uongozi, masomo tulipewa na Mwai Kibaki nitaregesha ikuwe wa primary school. Masomo ya secondary school tutaregesha yote, watoto wasome free katika secondary school. Number 3, mambo ya Linda Mama, wale akina mama wetu wakienda kujifungua wapate matibabu, si ndio? Number 4 ni kuweka mikakati ya watu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na hii Nairobi tutahakikisha askari ya Kanjo hapana sumbua wale watu wanafanya kazi hapa Nairobi. Harambee! Harambee! Simesikia huyu Kasongo anasema atapeleka sisi Singapore. Ni uongo si uongo? Si alituambia bottom up? Si ameshindwa? Sasa nataka tujifundishe.
Akisema atapeleka nyinyi Singapore, tunamchekelea na tutacheka.